Mungu alipokuumba alikuumba ili umwabudu.
When God created you, He created you for you to worship Him.
Njaa
Hunger
aliyoiweka kwenye moyo wa binadamu,
that He put in a human's body, in the spirit of a human,
kwenye roho ya binadamu, ni njaa ya ibada.
is the hunger of worship.
Hebu sema ibada.
Say worship.
Njaa ya nini? Ibada. Alichokifanya shetani kwa binadamu ni kubadilisha njaa aliyoiweka Mungu,
What devil did to a human being, it was to exchange the hunger that God put in a human.
kwamba mwanadamu aache kuwa na njaa ya ibada,
That a human being to stop to have the hunger of the, and you start having hunger that if I eat this fruit, I'll be like God.
awe na njaa, yani kila ili tunda nitafanana naye, nitakuwa kama yeye, nitatawala kama yeye.
I'll be like him. I'll rule like him.
Ukijifunza hii siri,
If you learn this secret,
hautashindana na mtu yoyote,
you won't compete with anyone,
lakini utamshinda kila mtu.
but you will overcome everyone.